Kutoka hapa Praise Power Radio 99.3 FM na Askofu Fred Masabo wa kanisa la Rebuild Nations Fellowship Renafe International. Piga simu namba 0689012217. Pia kupitia Facebook page ya Fred Masabo na chaneli yetu ya Kuta Zetu TV. Karibuni sana.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Kuta Zetu kupitia hapa Praise Power Radio 99.3 FM, napenda kukaribisha tena katika kipindi hiki maalum kabisa ambacho kinakufikia kila siku ya Ijumaa majira ya saa 2:30 hadi saa 3 kamili usiku. Ikiwa ulikosa kipindi cha pili cha wiki iliyopita, na kukaribisha kuchukua smartphone yako. Kama una simu ya smartphone hapo, tafadhali ingia Google au ingia YouTube, kisha tafuta channel yetu ya Kuta Zetu TV. Kuta Zetu TV. Mpendwa msikilizaji, ukishaipata channel ya Kuta Zetu TV, tafadhali fanya subscribe na kisha fuatilia playlist inayoitwa Praise Power Episodes. Hapo utakutana na vipindi vyote vilivyopita, lakini pia katika channel hiyo kuna mafundisho mengi ambayo yatakusaidia. Na wakati napoendelea na kipindi hiki, ninakukaribisha kunitumia ujumbe, lakini pia unaweza kunipigia mara tu baada ya kipindi kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombi, lakini pia niko tayari kukuhudumia kadri ambavyo Bwana atakavyoniwezesha. Tafadhali nitumie ujumbe mfupi kwa namba hii 0689012217. Narudia tena 0689012217. Upo nami Mchungaji Fred Masabo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Ninaomba Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu mkuu akatufundishe na kutupa maarifa ili tuweze kuishi na kutembea katika kusudi lako, na zaidi Bwana, ili tuweze kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Kuta Zetu, leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya mfululizo wa jumbe zinazohusiana na kushinda vita vya kiroho. Kushinda vita vya kiroho. Na sehemu yetu ya tatu inasema silaha anazotumia shetani kukushambulia. Silaha anazotumia shetani kukushambulia. Tutasoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 hadi wa 11. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 11, Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mpendwa msikilizaji, Biblia inatoa tahadhari nyingi sana kuhusiana na silaha mbalimbali ambazo shetani anazitumia dhidi yetu. Lakini pia Biblia inatutaka kuzivaa silaha za Mungu ili tuweze kumshinda adui. Na zifuatazo ni baadhi ya silaha ambazo shetani huzitumia mara nyingi kukushambulia. Uwe unajua au bila kujua, shetani atatumia silaha hizi dhidi yako. Na silaha ya kwanza kabisa ambayo ni silaha ya msingi ya ufalme wa giza ni udanganyifu. Andika kwenye notebook yako, udanganyifu, silaha ya kwanza ya shetani, silaha ya kwanza ya ufalme wa giza. Mpendwa msikilizaji, Bwana Yesu aliwaonya wanafunzi wake kwa msisitizo mkubwa kuhusiana na udanganyifu.
Sikiliza alivyosema katika Luka 21 mstari wa 8. Yesu anasema, angalieni msije mkadanganyika. Angalieni msije mkadanganyika. Katika kusema hayo, Bwana Yesu alitaka wanafunzi wake wawe waangalifu sana ili wasije wakaingia katika mtego wa udanganyifu. Sasa udanganyifu ni nini? Udanganyifu, mpendwa msikilizaji, ni taarifa inayosikika sikioni kama kweli, lakini kiuhalisia ikiwa uongo na batili. Na kudanganya ni kufanya nini? Kudanganya ni kule kumfanya mtu akubali habari za uongo kama za kweli. Na tukijaribu kulinganisha uongo na udanganyifu, tunakuta kwamba uongo ni uongo dhahiri, lakini udanganyifu ni uongo unaoonekana au unaosikika kama kweli, lakini ukiwa uongo. Unajua, Ibilisi huufanya siku zote uongo uonekane kama ukweli, na kwa kuwadanganya watu anawanasa. Nahitaji ujue ya kwamba ufalme wa giza unao mawakala watatu ambao wanatumika mara nyingi kuwadanganya watu, ambao wanatumika mara nyingi kukudanganya wewe. Na wakala wa kwanza ni shetani mwenyewe. Wakala wa kwanza wa udanganyifu ni shetani mwenyewe. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili sura ile ya 11 mstari wa 3, Biblia inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Kwa hiyo wakala wa kwanza wa udanganyifu ni shetani mwenyewe. Wakala wa pili wa udanganyifu, Biblia inaonyesha wazi ya kwamba ni manabii wa uongo. Shetani anatumia sana manabii wa uongo kuwadanganya watu na pengine kukudanganya wewe. Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Biblia inaonyesha kwamba kitu ambacho manabii wa uongo watakitumia katika nyakati za mwisho au wanakitumia katika nyakati hizi za mwisho ni ishara kubwa na maajabu makubwa. Na Biblia inasema kupitia hayo wataweza hata kuwadanganya wateule. Ndio maana Yesu Kristo anataka tuwe makini, anataka tuwe makini na manabii wa uongo. Katika ile ile Mathayo 24 ule mstari wa 4 na wa 5 na ule mstari wa 11 anasema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa hiyo kundi la pili ambalo shetani analitumia kukudanganya wewe ni manabii wa uongo. Kundi la tatu ambalo shetani analitumia kukudanganya ni watu, wanadamu wenzako. Biblia inaonyesha kwamba wanadamu wanaweza kudanganya, lakini pia wanaweza kudanganyika. Biblia inasema kupitia waraka wa Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 3 na 13 anasema, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Kwa hiyo unaweza kudanganywa na mwanadamu mwenzako, jirani yako, rafiki yako, ndugu yako, mke wako au mume wako au hata mtu yeyote wa karibu. Ndio maana tunahitaji kuwa makini na udanganyifu ili tusije kudanganywa. Sasa sikiliza mpendwa msikilizaji, nataka nikupe jambo muhimu sana ambalo unapaswa kulichukulia tahadhari kubwa. Siku zote udanganyifu hujengwa kwenye hitaji. Sikiliza, wakati wowote unapokuwa na hitaji au wakati wowote unapokuwa na tatizo fulani, mpendwa msikilizaji, wakati huo upo katika hatari ya kudanganywa, kwa sababu hii ndiyo mbinu ambayo shetani anaitumia. Unajua kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba unaposongwa na hitaji au tatizo fulani, unakuwa na hamu ya kuona hilo tatizo likipatiwa majibu. Kwa hiyo shetani huwa anatumia nyakati za matatizo, anatumia nyakati za uhitaji kukudanganya na hatimaye kukushinda. Unajikuta ukiwa tayari umeshaanguka katika mtego wake. Unajua watu wengi ambao maisha yao yameharibiwa na Ibilisi yaliharibika wakati walipokuwa na uhitaji. Ngoja nikupe mfano. Kuna dada mmoja ambaye tulikuwa naye chuo. Alikuwa dada mwenye akili nyingi, alikuwa dada aliyependa kusoma, lakini dada yule wakati huo alikuwa na sapoti ndogo sana kutoka kwa ndugu na wazazi wake. Hakuwa na mtu wa kumsaidia kupata yale mahitaji ya msingi pale shuleni. Sasa kwa sababu ya kipindi kigumu cha uhitaji alichokuwa nacho, ilikuwa sana rahisi kwa Ibilisi kutumia kijana mmoja akaja akamdanganya kwa vichenji chenji, kwa vipesa pesa, na hatimaye yule binti akajikuta ameanguka katika uasherati na akawa mjamzito na elimu yake ikawa imeishia hapo. Nyakati za uhitaji, nyakati za ukame ni nyakati hatari sana za udanganyifu. Wanawake wengi tumewaona wakiwasaliti waume zao, wakisaliti ndoa zao kwa sababu ya nyakati za ukame ambazo waume zao wanakuwa wanazipitia. Ikiwa mume wake anapitia wakati wa ukame, hapati kitu, anatumika lakini hapati fedha, uchumi umeyumba katika familia. Hizo ni nyakati za hatari ambazo shetani mara nyingi anazitumia kuwadanganya wanawake wengi, na hatimaye wanajikuta wamesaliti waume zao. Nataka nikupe mfano katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4, tunaona mfano wa namna ambavyo Ibilisi alitumia kipindi ambacho Yesu alikuwa amefunga siku 40, ana uhitaji wa chakula sasa, ana uhitaji wa chakula, mwili wake umekuwa dhaifu kwa sababu hajala kwa muda mrefu. Shetani akatumia kipindi hicho kuja kumdanganya, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, chukua jiwe ligeuze kuwa mkate ule. Sikiliza, shetani alichokuwa anakitaka pale, alitaka Yesu anyenyekee kwa matakwa ya shetani. Shetani alitaka Yesu afike mahali kwa kuwa ana njaa, kwa kuwa mwili wake ni dhaifu, basi akubali yale maelekezo ya shetani na hatimaye amtii na kufanya kile ambacho anamwagiza kukifanya. Lakini Yesu kamwe Yesu alikuwa daima makini na kamwe hakutii maagizo ya shetani. Na hivi ndivyo tunavyopaswa kuwa. Tunapaswa kuwa makini sana nyakati za uhitaji. Tunapokuwa na njaa, tunapokuwa na uhitaji wa nguo, tunapokuwa na uhitaji wa malazi, tunapokuwa na uhitaji wa mambo fulani tunayoyahitaji katika maisha, tunapokuwa na uhitaji wa mahusiano. Wa mabinti wengi wamepoteza ubikra wao kwa sababu wamekuwa desperate, wametarajia kupata mme na pengine jibu limechelewa. Sasa wakati wa uhitaji ndipo ambapo shetani anakuja na udanganyifu na wengi wanajikuta wamepoteza mwelekeo. Tafadhali kuwa makini. Unajua, wakati mwingine pia shetani anakuonyesha kwamba unahitaji hata kama hujaona kuwa unahitaji. Na ndicho alichokifanya kwa Hawa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5, shetani alitumia mbinu hiyo kumwangusha Hawa. Alipomsogelea alimwonyesha kuwa kuna kitu ambacho amepungukiwa. Shetani akitaka kukuangusha na kukunasa, atakuonyesha kwamba kuna kitu umepungukiwa, na hivyo akamletea mbinu ya kukipata kitu hicho. Katika bustani, kumbuka, Hawa alikuwa na kila kitu alichohitaji. Kama mwanadamu hakuhitaji zaidi ya yale aliyokuwa amepewa na Mungu, lakini Ibilisi alimwonyesha kwamba alihitaji kujua kile ambacho hakuwa amekijua, na kwamba ikiwa angekijua kitu hicho basi angefanana na Mungu. Oh, baada ya kula ndipo Hawa alipogundua ya kuwa amedanganywa. Sikiliza na Biblia inavyosema. Kisha Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hiki ulichokifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Hawa alikuja kugundua kwamba amedanganywa baada ya kula. Mwanzo 3:13 inaonyesha. Ndio maana mpendwa msikilizaji, unapokuwa na uhitaji, unapokuwa unapitia kipindi cha uhitaji, ni lazima ujifunze kudhibiti hamu zako. Jifunze kuwa mvumilivu. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho na kile ulicho. Sikiliza, Biblia inasema Bwana anatuthibitishia wakati wa uhitaji ya kwamba sitakupungukia kabisa na wala sitakuacha kabisa. Waibrania 13 mstari wa 5. Lakini pia Zaburi ya 46 mstari wa 1, Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Haleluya! Mpendwa msikilizaji, napenda kukukumbusha kuwa upo nami Mchungaji Fred Masabo. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Renafe Tambani, kanisa la Rebuild Nations Fellowship Renafe Tambani. Ukitokea Mbagala au Chanika unaweza kupanda gari la kutoka Mbagala pale au kutoka Chanika, gari la kuja Kitonga, na ukifika Kitonga pale unaweza kuulizia bodaboda wakakuongoza jinsi ya kufika kanisa la Renafe Tambani, au unaweza kuambia kanisa kubwa la njano la Tambani. Lakini pia mpendwa msikilizaji, wakati tunapoendelea na somo hili, unaweza kunitumia ujumbe mfupi sasa hivi kwa namba hii 0689012217, 0689012217. Nitakuombea, kukushauri na kukuhudumia kulingana na hitaji lako. Mpendwa msikilizaji, napenda ujue njia anazotumia shetani kukudanganya. Njia anazotumia shetani kukudanganya. Biblia inaweka wazi ya kwamba njia ya kwanza kabisa ambayo shetani anaitumia kukudanganya ni kupitia mafundisho ya uongo. Ibilisi huwatumia walimu wa uongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo kudanganya watu kupitia mafundisho ya uongo. Unajua mbinu yao ni nini? Mbinu yao mara nyingi ni kutafuta kile ambacho watu wanataka kukisikia au kutafuta hitaji lao ni lipi. Wakishatafuta hitaji lao, basi watayageuza maandiko ili kuendana na matakwa ya wasikilizaji wao.
huku nia yao kubwa ikiwa ni kuteka fahamu zao na kuwatumia kukidhi matakwa yao binafsi. Huwa wanachukua vifungu nje na kuvitafsiri nje ya muktadha na kuwafanya wasikilizaji waburudike, wasikie kutiwa tumaini ambalo ni tumaini la uongo. Sikiliza Biblia inavyosema, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yale yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Timotheo wa pili 4:3-4. Sikiliza mpendwa msikilizaji, umedanganywa au utadanganyika pale ambapo hautataka kusikia kweli ya neno la Mungu. Ikiwa hautataka kulisoma neno na kulielewa, ikiwa hautataka kusikia mafundisho ya kweli na kuishi katika hayo, nakwambia utakuwa katika hatari ya kudanganyika. Unajua, walimu wa uongo huchukua fursa ya watu kutolijua neno la Mungu. Wanadhibiti akili za watu wepesi kupitia mafundisho na miujiza yao ya kutengeneza au ya kimapepo. Biblia inatuonya katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8 ya kwamba angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Je, tutawatambuaje? Tutawatambua kwa kuwajaribu kwa kutumia kweli ya neno. Na ikiwa sasa ile kweli ya neno huijui, basi hakuna namna ambavyo unaweza kuwajaribu na kuwatambua. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 1, Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Tunawezaje kusimama? Unawezaje kusimama dhidi ya udanganyifu kupitia mafundisho ya uongo? Mpendwa, njia pekee ya kusimama dhidi ya udanganyifu kupitia mafundisho ya uongo ni kwa kujifunza neno na kujaribu kila kitu. Na ikiwa huna Biblia hapo, nenda kanunue Biblia. Mwambie Bwana ya kwamba Bwana, mwaka huu natamani niwe na Biblia niweze kulijua neno lako na kuweza kusimama dhidi ya roho ya udanganyifu. Mpendwa msikilizaji, njia ya pili ambayo shetani anaitumia kudanganya watu ni kupitia mfumo wako wa mawazo. Nilisema katika kipindi kilichopita ya kwamba akili zetu ndio uwanja wa kwanza wa vita vya kiroho. Akili zetu ndio mlango wa dhambi. Akili zetu ndio mlango wa ukandamizaji wa kimapepo. Akili zetu ndio chanzo cha kupagawa na kumilikiwa na mapepo. Ibilisi kila mara huwasilisha kwako mawazo ambayo yanaonekana kama ukweli. Yapatapo nafasi ndani yako, basi yatakutawala. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 15 kinaelezea mchakato huo jinsi unavyokuwa, kwamba siku zote Ibilisi ataanzia katika mfumo wa mawazo, na ndivyo alivyokuja kwa Hawa katika mfumo wa mawazo, na ndivyo alivyokuja kwa Yesu pia katika mfumo wa nini? Wa mawazo. Ibilisi atakuletea mawazo ambayo yatakufanya uamini uongo kama ukweli. Mbinu ya shetani kwa Hawa ilikuwa kumwonyesha kwamba tunda lililokuwa la kutamanika kwa kuliwa, kwamba lile tunda lilikuwa la kutamanika kwa kuliwa ingawa lilikuwa limekatazwa. Na ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, Biblia inaonyesha kwamba shetani alitawala mawazo yake kiasi kwamba Hawa alianza kuona ule mti kwamba wafaa kwa chakula. Kwa hiyo ni vema kuwa makini kuhakikisha kwamba, moja, sikiliza, unalinda akili yako.
Kama neno la Mungu linavyosema katika Mithali 4:23 ya kwamba zaidi ya yote linda moyo wako, linda akili yako, maana ndipo zitokapo chemichemi za uzima. Kila ufanyalo hutoka humo. Hiyo ni njia ya kwanza ya kuepuka na kushinda udanganyifu. Linda akili yako. Wale ambao hawako makini na kile wanachokifikiri wataanguka kama Hawa. Ndio maana tunapaswa kuwa waangalifu na kile ambacho akili zetu zinakifikiria kila wakati, ili tusimpe shetani nafasi. Jambo la pili, kataa udanganyifu. Unajua kitu ambacho Yesu alikifanya shetani alipojaribu kumdanganya, ilikuwa ni kukataa. Toka, ondoka, usimdanganye Bwana Mungu wako, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo siku zote wazo bovu linapoingia ndani yako, liwe ni la kukutia hofu, liwe ni la kukudanganya, kataa, likatae. Napenda kusema tupa nje. Hebu mpendwa msikilizaji, shika kichwa chako mahali ulipo, shika kichwani, shika kichwani, na kisha tupa nje, tupa nje. Chomoa vitu vyote ambavyo shetani ameviweka ndani ya akili yako, ambavyo pengine vinayasumbua maisha yako. Mafundisho ya uongo ambayo shetani ameyaweka ndani yako, mawazo mabovu ambayo shetani ameyaweka ndani yako, yanayokutia hofu kila siku, yanayokufanya usilale usingizi, tupa nje kwa jina la Yesu. Namba 3, pindua mawazo mabaya kwa wema. Shinda mawazo maovu kwa kuwaza mawazo mazuri. Siku zote wazo bovu linapokuja ndani yako, likatae. Kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema yote yaliyo mema, yote yanayostahili, yote ya kusifika, wazeni hayo. Akili zetu zinapaswa kila wakati kuwaza mambo yaliyo mema, kuwaza mambo yenye tija, kuwa na mtazamo chanya, hata kama tunapitia nyakati ngumu, hata kama tunakutana na vitisho vya shetani kupitia wanadamu au kupitia nguvu za giza. Hakikisha akili zetu tunaziambia, nitashinda, nipo na Yesu, nitapita, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani ya giza. Haleluya, haleluya. Lakini pia namba 4, hakikisha unakimbia mahali pa jaribu na udanganyifu, kama Yusufu alivyofanya. Mke wa Potifa alipomjia, alipoanza tu kumdanganya, Biblia inaonyesha katika kitabu cha Mwanzo 39:12 ya kwamba Yusufu alikimbia, aliepuka lile eneo, alitoka katika lile eneo. Kwa hiyo ili tuweze kushinda mitego ya giza na adui, tuhakikishe ya kwamba tunalinda akili zetu. Unapoamka, control, dhibiti kile kinachotembea kwenye akili yako, kutokana na kile unachokiona, kile unachokisikia, ripoti unazozipokea, kile unachokihisi, kitatengeneza hofu, kitatengeneza jambo fulani bovu katika akili yako. Kwa hiyo linda akili yako. Namba 2, kataa udanganyifu. Unapogundua tu ya kwamba upo katika safari ya kudanganywa, kataa. Mawazo mabovu yanapokuja ndani yako, namba 3 nimesema pindua yale mawazo na uwaze mawazo mema. Namba 4, kimbia mahali ambapo pana udanganyifu. Katika kutumia njia hizo utaweza kushinda. Utaweza kushinda yale mafundisho ya uongo, utaweza kushinda yale mawazo yatokayo kwa Ibilisi. Hebu shika akili yako, shika kichwa chako nikuombee. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaombea mfumo wote wa mawazo ya mama huyu, baba huyu, kijana huyu, dada huyu, mzee huyu, katika jina la Yesu. Usiku wa leo anapoenda kulala, atalala kwa amani. Atakapoamka asubuhi, shetani hataweza kumvamia na mawazo yoyote. Katika jina la Yesu utampa nguvu ya kushinda Kila aina ya udanganyifu, na kisha atatoka akiwa salama kwa jina la Yesu. Napenda nikujulishe ya kwamba ikiwa umeokoka, hakuna anayekuroga. Kuwa na amani, kwa sababu mchawi hawezi kukuroga. Ikiwa umeokoka, upo salama ndani ya Yesu. Hakuna laana zitakazokutesa. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Laana za mababu, sijui laana za kurithi, sijui laana za zimepita kwa jina la Yesu, kwa kuwa wewe ni kiumbe kipya. Oh, haleluya! Tafadhali naomba uniandikie ujumbe mfupi kwa namba hii 0689012217, 0689012217.
Asante kwa kusikiliza kipindi cha Kuta Zetu. Kipindi hiki kinakuja kwako kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 3 usiku. Kuwasiliana na Askofu Fred Masabo, piga simu namba 0689012217. Usisahau kutembelea chaneli yetu ya YouTube ya Kuta Zetu TV. Kusapoti kipindi hiki, tuma sadaka yako kwa njia ya M-Pesa kupitia 0745863047 au Mixx by Yas 0715335819. Mungu akubariki sana.